Atoto girl.
Ah, unaniudhi.
Baby, wacha kulia. Atoto. Atoto. Atoto, wacha kulia. Ni prank ndio hii. Ndio hii ambia. Ni prank. Ni prank mama.
Ah,
Ni prank. Love. Ni prank.
na si nimesikia ni mimi niarrange.
Sasa umesikia na umepatikana, wacha kulia. Mimi hiyo machozi yako ni. Hello guys, welcome to our YouTube channel, The Omollo Family. If you haven't subscribed guys, make sure you subscribe. If you are a first timer, make sure you click that like button. Now subscribe with that notification bell, that red bell. Make sure ume subscribe. Guys, today niko na prank ingine moto kwa Neta ile noma. Niko tu bedroom, ako sitting room, ako busy anakata makucha. Nitakuwa natembea tu hapo sitting room, ni set tu camera place ingine fiti, then nitoke tu hapa bedroom nikishafanya tu mashughuli zangu, niende nimwambie nimeitwa kazi na I'm going to stay there for like 6 months or 1 year, leaving her in this house alone. Tuone reaction. Nisiwapimie story zote. And guys, if you want to see the reaction, make sure you watch all this video. Usi fast forward, hautaona graduation ya ceremony ya hii story. So make sure you watch all the story and share the live. Share, nimezoea share the live because I'm always on TikTok. Sijui kama guys, maybe anadhani na record tu video zangu za TikTok kama niko live. So guys, make sure, make sure, make sure, make sure. Timbatwai, twende nalo, twende nalo. Today lazima tuwapate. My guys, subscribe.
A few minutes later.
Hii token uliongeza
Juzi.
juzi, how much? Hmm?
Tuso.
Ah, ah. Unajua nakuuliza hivyo juu kuna penye nataka kuenda na itakuwa sijui time nitarudi, that's why nimeuliza. Na mbona uliweka tu tuso?
Ndio nilikuwa naye. Unaenda wapi?
Kuna nini? By the way, kuna vile nilikuwa nataka kukwambia, so sijui nikwambiaje. Ni message nilipata juzi, si ulisikia nikisema ati story ingine ya job hivi ikiingiana nitaona vile itafanya sasa.
Mimi sikumbuki ukiongea kitu kaa hiyo.
Juzi tukienda kununua food huko nilikwambia na apply job fulani hapo na ikiingia ya influencing ikiingia, then at least tutaona vile itakuwa. So au wasee, hebu nikae chini. Ah, unatoa makucha. So aliko tu sawa. So kitu ina happen ni sijui nikwambie aje. Okay, hiyo kazi imeenda through.
Okay, wow.
Imeenda through. So the thing is that wanataka niende but sijui ni after how long, ni kama wanataka ni stay huko na ile Zanzibar.
Wapi? Eti?
Zanzibar wanadai niende na
Unajua kusika.
kuchokaje? Si ni job.
Na hata sikumbuki ukiongelea story ya kazi.
Ah, nilikuambia tukienda kununua food stuff, nilikushow kuna job najaribu kupush, ikiingiana vitu zitakuwa poa. Una get? Si umejua nikiapply hizi vitu nikipigia ma kampuni na hizo ma brands kama yoyote inaweza jipa. Sio unajua? Na wakaniambia ati wame accept job nimepata, but lazima niende huko, ni stay huko for some times. Hawajaniambia actual time, but contract vile naona is around 6 months, ndio tuone vile wananiweza ni promote maybe kama napiga contract ya 2 years ama 1, ndio nione vile inakuwa, ama kama narudi after hiyo contract ya 6 months.
Sasa nitabaki hapa peke yangu.
Nani ameongea story ya kubaki peke yako? Na ukibaki peke,
Na si ukienda obvious nitabaki peke yangu.
si utaleta sister yako hapo mtakae naye?
Sasa sister yangu si ako shule.
Nitaita brother yangu basi mkae naye huko. Kaa umeogopa kwa nyumba ama? Si ni kaa umeogopa kwa nyumba ama?
Na tutaita brother yako tukae.
Yes, maybe umeogopa kukaa kwa nyumba, so nini? That's the problem.
Baby surely, lakini najua unajua.
Si joke, si joke walai love, si joke. Si joke. Ni kazi yenye niliapply, wameniita Zanzibar. Contract ni 6 months ndio tujue next kama narudi nafanya tu from hapa. That is it.
Lakini sasa nitabaki peke yangu.
Sasa babe, huwezi baki peke yangu peke yako for only 6 months nikienda job.
Okay. Sawa basi wewe utaenda tu. Lakini sikuoni vizuri.
It's okay.
Sikuoni vizuri.
It's okay.
Ama uko na bibi huko Nyamlori ndio unataka kwenda kuona na watoto watatu.
Nani anaenda kuona bibi? We umekazana hivi.
Nadhani siko miezi 6 na hujai nini?
Umekazana hii bibi naendanga kuona Nyamlori nini? Okay. Wewe hii story unasemanga ya Nyamlori, nani alikwambianga hiyo ati niko na bibi nyumbani?
Najua Mjaluo ako na bibi nyumbani na Nairobi.
Sasa niko na bibi nyumbani na ushago.
Si nyumbani na huku.
Nini ushago na hapa Nairobi?
Mi sijui.
Babe, unajua wewe saa zingine saa unakuanga so emotional hadi unaharibu hata vitu zenye watu wanafaa waamini. Nani alisema mtu ako na bibi sijui ushago na?
Basi ni sawa. Basi ni sawa kama ni mimi.
Wewe sasa utajaza tu hiyo nini hiyo token vizuri then. Ni kesho, kesho ndio naenda.
Baby, na mbona hawakukuambia mapema basi ama wakupee time ndo uende? Sasa hata utaenda hivyo kesho aje?
Si mtu saa mwenye kazi akisema unafaa uende kesho, wame nini wame work on everything. Accommodation, transport, unakataa na kazi ndio unataka.
Basi ni sawa.
Hmm? Sasa hiyo kitu imekubo, nilikuambia usiwekange sura yako hivyo, sipendi. Nini sasa imekubo?
Si basi wewe utaenda.
Si naenda job, naenda job love.
Basi ni sawa, mi kwani nimekataa?
Job si itakuwa inatusaidia ama?
It's okay.
Hmm?
It's okay, utaenda tu baby.
Ukinimisi unanipigia sawa? Babe, si ukimisi hata ukiendanga ushago si unanikallingi ukinimisi. So what is the big deal? Si unanicall? Ama mi pia naweza kukucall.
Nikaa sitakumiss.
Kama hujanimisi ni sawa, mi I don't care. Mtu akumiss sasa mbona ummiss?
Okay. Nimejua sasa baby, lazima kuna kabibi kako ushago.
Mm-mm, mm-mm. We mwenyewe umesema na kama wewe haujanimiss, nikasema if you don't miss me I don't care, cause kama unimiss mbona nikumiss?
Na kuona vizuri sana. Baby, uko na kabibi ushago.
Hakuna bibi niko nayo.
Ndiko unaenda kuona hata ujali.
Hakuna hakuna.
Nimekujua leo na hata una adabu nasema eti unikae na brother yako. Nikae na brother yako nikifanya nini naye?
Si umesema unabaki peke yako? Si hiyo ndio swali umeniuliza ati sasa unabaki peke yako.
Si hata usemi niende home, unasema tu nitabaki na brother yako.
Unaenda home wapi ushago?
Sio mkwetu. Kwani sina kwetu?
Juu ya kwani tumeachana, tumedivorce?
Si kudivorce. Sasa hapa nitakaa peke yangu aje hii nyumba kubwa hivyo? Mimi siwezi kaa.
Sasa nyumba inawachiwa nani juu sasa naenda mahali sasa juu unaenda kwa kwenyu surely. Unajisikia?
Najisikia mimi siwezi kaa hapa peke yangu.
Mbona hujasema uende ukae kwetu? Mbona hujasema hiyo?
Ai baby, hapana.
Basi nakurudisha ushago hiyo kesho, then mimi pia naenda kwenye naenda.
See, it's okay. That's the better.
Tufunge nyumba
See, it's okay. Kwani unadhani mimi najali?
na ujue huko utalima kama mbuzi.
Kwani kulima ni nitakufa? Wenye wanalima washaikufa.
Utalima ukufe huko, watakuua huko, utashika nini hiyo, utashika jembe ya ng'ombe ukufe huko, ni noma.
Si ningekuwa nishakufa kama mtu anakufa.
Na and I was avoiding that, ukae tu huko.
Mimi sitaki. Si nitaenda tu home, haina shida, ukikuja tutapatana tena juu. Sasa kama wewe unasema tu kesho, hata huko umeni alert kitambo, hata hawajakupea time.
Babe, nilikwambia hii kitu juzi tukienda kununua food, I didn't know, siwezi jua mpango zao watu. I'm desperately in need of job now to take care of us.
Okay baby, baby.
To take care of even a baby kama tumezaa sahi in case. Eh, unacheka umekataa kunishikilia mimba unacheka hivyo. Si ndio lakini?
Hey.
Si ndio? Si ndio?
Mi sijasema okay.
Marafiki wangu wanasema umekataa kunishikilia mimba.
Na si wakushikia kama wamesema hivyo. Kwani kuna shida yote?
Babe, usinijibu hivyo, unanijibu vibaya.
Na sasa unaniambia hivyo nifanye nini kama ni marafiki zako? Si wakushikia ama wakupea mwenye anataka.
Mabeste wanasema umekataa kunishikilia mimba. That's why you are laughing that way nikisema story na mtoto.
Na si wakupea.
Nitatafuta tu mtoto kwengine.
Kwani kuna shida yote?
Mimi umesikia nikikataa. Kama hivyo unaona ndio poa.
Na unajua tu vile wasichana wa Zanzibar wameweza.
Anything what makes you happy iko poa.
Umeona Zanzibar, fanya research about Zanzibar.
So unanisifia.
Ukicheza, si kukusifia, si kukusifia. I'm just telling you the truth, love. Just telling you the truth.
Mimi naogopa kukuambia ukweli, unaniambia ukweli, acha ninyamaze.
Uniambie tu hiyo kweli, nijue at least nikienda nijue. Cause 6 months si ndo kidogo.
Baby. Baby surely unaweza tu amka tu eti unaenda kesho. Unajua hata sijui nitakwambia nini. Mimi naona tu na joke.
Hata nafanya charge hii power bank. See, that's why I was nilikuwa nashughulikia hii power bank then ni si joke, si joke love.
Naona tu na joke.
Mbona ni joke?
Sasa 6 months yote baby surely.
So 6 months imedu nini?
Eti unasema
6 months ni 180 days. So you start counting that tomorrow.
uko
Just start counting that tomorrow. 180 days, baby. 180 days. Nikirudi sasa nikupige ball. Sawa. Mbona unaniangalia hivyo love? Hmm?
ni sawa, I'm happy for you.
Usikuwe hivyo ati umenuna nuna. Unafaa uombee bwanako akienda mahali at least aenda kuwe safe.
Nitakuombea.
Sawa?
Nitakuombea basi hivyo ndio unataka.
Poa poa. Sawa? Hmm? Sawa toto. Baby, hata mimi nitakumiss sawa love. Ni kazi siwezi wacha. Ah ah, sasa imetoka wapi sasa? What is happening? Baby, nini shida? Hebu toa mguu kidogo. Mbona unalia? Usitoe machozi, nilikwambia hiyo na sipendangi. Sala. Ah, hiyo sipendangi, hiyo sipendangi love. Baby, baby, sipendangi machozi. Pole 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 pole. Ah, machozi sipendi. Ni prank, ni prank, ni prank, ni prank na joke.
Ah, yeah.
Na joke, machozi yako na sipendangi kuona. Na joke, ni prank. Ni prank ndio ile kamera niliweka pale nikienda bedroom. Ndio ile. Ni prank. Baby ni prank. Ah, sasa mbona unalia? Wewe siku hizi ukiprankiwa unalia, pole. Baby acha kulia sana. Ni prank. Si unaona kamera ndio ile pale. Watu wangu muambie ni prank jamani yao. Baby hata iko live streaming. Ndio ile iko live streaming ya jamani. Iko live streaming Facebook. Ndio ile ni prank. Sawa wanakuona unalia surely. Baby ni prank, ni prank. Love. Atoto girl.
Ah, unaniudhi.
Baby wacha kulia. Atoto. Atoto. Atoto wacha kulia ni prank ndio hii. Ndio hii ambia ni prank, ni prank mama, ni prank love, ni prank.
Unaniudhi. Ah. Na si nimesikia ni mimi niarrange.
Sasa umesikia na umepatikana wacha kulia. Mimi hiyo machozi yako ndio sipendangi. Hizo ni curse. Ah, Jesus Christ. Guys, hii imekuwa noma. Hey, Jesus Christ. Baby, love.
Nini?
Pole. Pole, I was kidding. Guys, tumempata, tumepata. Poleni Team Neta, poleni, poleni. I was just poleni. Pole. Eh? Si nimeapologize mbele ya kamera. I'm sorry but sitakuja na vitu kaa hizo. Sasa ya surely mbona unalia surely na bibi unasikianga nimeongea sisi na kulia wache kulia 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 surely. Hmm?
Na si wewe umesema eti wasichana huko vile wameiva uende waoe basi.
Ni prank, siendi mahali. Sasa mbona una insist hapo kuoa? Ni prank love. Yawa, siuelewe. Hebu salimia watu.
Ah, hivyo ndo unanionanga basi.
Salimia, si hivyo, sikunangi hivyo, siwe ni mcute. Wadau, nani mcute kama kuliko Neta surely? Nani mcute hata hakuna, hakuna baby, hakuna. You are cute. Love. Love ni prank ya. Si unielewe tu, hakuna penye naenda.
Na si ni sawa.
Eh, ya, pole. Sikupanga ati kusema ati story ya wasichana sijui wa huko.
Me, I was to prank you that I'm going somewhere tomorrow na naenda kuishi huko. Jesus Christ. Sasa imekuwa that serious. Pole sana Lavi, pole, pole. Sawa. Sawa love. Hmm? Pole. Hmm?
Si ni sawa.
Chukua simu yako usipigie mtu akuje ni. Sawa. Pole. Pole Lavi.
Ika huko mimi hata sitaki sana.
Ni prank. Ambia watu kitu love. Show them something.
Sana waambia nini shwari? Unadhani hiyo ni kitu poa ukiniambia hivyo?
Si nimekuprank tu. Babe, nimekupata. Si ukubali tu nimekupata.
Okay, umenipata lakini mbona unaloa my self esteem?
Kuja toto. Toto girl, toto girl. Sija nini hivyo. Hebu wasalimia watu, salimia watu, salimia watu. Salimia vizuri. Si hata mimi ile siku ulinidanganya then nika accept tu. Si tuna accept tu defeat. Vitu zinaendelea. Hmm? Team Neta mkubalingi, ya wewe ukubalingi. That's why watu wako pia wakubalingi. You just accept.
Na si nisha accept hivyo.
Si you accept, you smile. Smile baby, buju buju. Buju buju. Buju buju.
Huu ni koma. Sitaki ujinga baby wewe.
Buju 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 buju. Si ujinga la buju buju.
Unajua nitakupiga.
Babe, unataka kunipiga mbele? Ananipiganga. Ah, pole, that's also a prank, pole. Guys, keep on subscribing and drop your comment or thoughts on comment section, my guys. Tutawakuja tunawalima what they don't expect, that's what we will be dropping. Cause hao pia wakitushikanga hivi is killing us. Subscribe baby, kuja waambie watu wako pia wa subscribe. Unajua watu wako wanakuanga wanakasirikanga, wanaweza hata kosa kusubscribe.
Guys, msubscribe. Guys, msubscribe.
Na watu wanaenda pia muende mtafute huko mkidiscuss kwa YouTube channel yake. Mtafute huko mdiscussie hiyo na nita leak story, nita leak huko, nitaenda tu huko comment section nitafute vile mnajipanga. Najua mnapanganga hizo vitu kwa comment section yako. Ni sawa. Timbatwai, twende nalo, subscribe.